Hii hapa ni Baba D TV na hapa uko na Baba D. Tunakuletea stori gani? Aha, stori ni kwamba kupitia ukurasa wa mwanadada machachari sana, mwanadada ambaye anatamba na kipindi chake matata sana, kipindi kinachobamba, kipindi cha Malavidavi, kipindi kinachokwenda kwa jina la Lovey Dovey. He, mwanadada anakwenda kwa jina la Diva the Boss. Aha. Diva the Boss, ni kitu gani kimemkuta mwanadada huyu? Kupitia ukurasa wake wa Instagram usiku wa kuamkia leo ameposti taarifa fulani hivi ama ujumbe fulani hivi ambao kusema kweli unasikitisha, ujumbe ambao umewaacha watu wakiwa katika mshangao wakijiuliza ni nini kimemkumba mwanadada huyu. Ujumbe huo unasemaje? Mwanadada Diva the Boss ameandika hivi, anakwambia nikifa kesho nataka kila mtu anikumbuke kwa mazuri yangu. I think I did a lot of good things. Huo ni ujumbe ambao ameuandika mwanadada Diva the Boss. Anasema nikifa kesho nataka kila mtu anikumbuke kwa mazuri yangu. I think I did a lot of good things. Aha. Ni jambo gani ambalo limemfanya mwanadada huyu mpaka aamue kuandika ujumbe wa namna hii? Nini kimemsibu? Nini kimemkuta? Mimi na wewe hatujui, lakini punde baadaye akaposti clip, yani akapandisha video kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Hebu tuicheki, alafu shusha comment yako hapo kutuambia unadhani nini kimemsibu mwanadada huyu. Kumbuka hii ni Baba D TV, ukiona Baba D, bye bye.
If I die tomorrow, I want everybody to miss me with the good things. I think that I did a lot of good things. I give back.
No, don't say that.
I swear, nimetoa misaada watoto yatima. I worked so hard. I was so busy building my brand.
Sema hivyo.
And I want people seriously to remember me with the good things. And nashukuru TMJ wamenipokea vizuri hapa hospitali today. I'm still here, lakini